Imani haiangalii mazingira. Imani haiangalii mazingira. Kama ingekuwa ni kuangalia mazingira, tusingemuona Ayubu akisema hivi. Na unaweza ukahisi kama labda alisema sehemu moja tu. Hakusema sehemu moja tu. Ayubu ile sura ya 19. Ayubu sura ya 19 mstari wa 25 anasemaje? Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai. Anasema mimi najua ya kuwa. Sikiliza Ayubu anasemaje? Mimi najua. Kwanza anasema mimi
Najua. Najua.
najua. Je, wewe unajua?
Amen.
Je, wewe unajua?
Amen.
Ayubu anasema mimi najua. Lakini mimi najua. Tumesema imani ni nini? Ni kuwa na hakika. Halo?
Amen.
Imani ni nini? Kuwa na hakika ya jambo litakalo kuja kutokea. Halo? Sasa Ayubu anasema lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Yaani nina uhakika kwamba Mungu yu hai. Haleluya. Ninajua hilo ya kwamba Mungu ambaye ni mtetezi wangu yu hai. Hilo nina uhakika nalo, sina mashaka hata kidogo. Lakini ninajua pia ya kwamba baada ya haya atasimama juu ya nchi na kuniokoa.
Amen.
Ukiendelea kule mbele anasema najua pia hata pasipo mwili huu bado nitamuona.
Amen.
Yaani hata mwili huu ukiharibiwa, baada ya mwili huu kuharibiwa vibaya sana, bado nitamuona Mungu.
Amen.
Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Wakati wenzako wanakuona wewe mgonjwa, wewe lazima ujione ukiwa umepona. Wakati wenzako wanakuona wewe maskini, lazima wewe ujione ukiwa tajiri. Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Imani haiangalii mazingira. Haleluya. Ufunguo wa kwanza kwa waamini kufeli, ufunguo wa kwanza kwa waliookoka kufeli ni kujiona maskini, ni kujiona wagonjwa, ni kujiona viwete. Yaani mtu hajioni akiwa amesimama, hajioni akiwa amebarikiwa, anajiona aliyelaaniwa kila saa, anajiona aliyeshindwa kila saa, hajioni akiwa anapendwa, anajiona aliyechukiwa kila saa. Nakwambia hivi, hicho unachojiona nacho ndivyo utakavyokuwa. Biblia inasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Na Biblia pia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Haleluya. Wewe ni matokeo ya vile unavyojiona kila siku. Vile utakavyoendelea kujiona kila siku ndio utakavyokuwa. Itajalisha kama utazeeka ukiwa hivyo au huko mbele utabadilika.